Ni kuwa chama cha wachache katika bunge la kitaifa linataka kubuniwa kamati ya wabunge na wataalamu wa masuala ya kifedha kutathmini matumizi ya ushuru unaokusanywa na mikakati ya Wizara ya Fedha na Halmashauri ya Ukusanyaji Ushuru KRA.
Kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi ameishtumu serikali kwa kile alichosema ni kutosema ukweli kuhusu ushuru inayolenga kukusanya, akidai kwamba matatizo ya kifedha yameathiri pakubwa shughuli katika kaunti.
Wakati huo wabunge wa upinzani wamepuzilia mbali orodha ya wanachama walioteuliwa na muungano tawala wa Kenya Kwanza kwenye kamati ya pande mbili ya mazungumzo ya maridhiano.
Chama cha wachache katika bunge la taifa kimeelezea wasiwasi kutokana na matatizo ya kifedha na hali inayoendelea kudorora ya kiuchumi inayoambatana na mfumuko wa bei. Wakiongozwa na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi, wabunge wa chama cha Azimio wamehusisha uhaba wa fedha serikalini na kile wanachosema ni kutojukumika kwa serikali kwenye masuala muhimu, ushuru wa juu ulioathiri biashara na mfumo duni wa ukusanyaji ushuru katika halmashauri ya KRA miongoni mwa sababu nyingine. Vile vile upinzani umeshtumu kile unachosema ni mikakati duni ya ukusanyaji ushuru katika Wizara ya Fedha na Benki Kuu ambayo imesababisha wawekezaji kupoteza imani.
KRA has managed to collect only Kenya shillings 1.2 trillion as at the end of February this year, leading to a shortfall of about Kenya shillings 900 billion that is not realistically achievable within the remaining 2 months.
Changamoto za kifedha katika serikali kuu zimepeleka serikali kupunguza bajeti yake kwa miradi ya maendeleo na kusababisha kucheleweshwa kwa mgao wa pato la taifa kwa serikali za kaunti. Hata hivyo, serikali imelaumu mikopo mikubwa inayolipa kama kiini cha uhaba wa fedha, japo upinzani umekataa kukubaliana na kauli hiyo.
Despite this serious cut on the development expenditure budget, only Kenya shillings 162.5 billion has been released to some ministries, departments and agencies for development spending.
Mfanyikazi ukiwa umemwajiri, kama uko na madeni, hiyo sio shida yake. Tafuta pesa ya kulipa wafanyikazi wa umma.
Huku kikipuzilia mbali orodha ya wawakilishi wa Kenya Kwanza kwenye kamati ya mazungumzo ya pande mbili, chama pinzani cha Azimio kilitilia doa uteuzi wa wabunge Adan Keynan na Mwengi Mutuse ambao kulingana na Azimio ni wanachama wa vyama tanzu vya muungano wa Azimio One Kenya.
Both Maendeleo Chap Chap and Jubilee Party remain legally members of the Azimio coalition. Okay? So already they are starting this process on a wrong foot.
Nothing can be far from the truth. In fact, they must be daydreaming, because it is known by everybody that the first business of the 13th Parliament was to discuss the question of coalition membership. And the question was resolved to the effect that Maendeleo Chap Chap and other many political parties belong to the Kenya Kwanza coalition. And that ruling is there by the Speaker of this House.
Gichuki Wachira, Darubini.